Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imewataka viongozi wa dini kuhamasisha wafuasi wao kufanya utalii wa ndani ili kuweza kukuza uchumi na kuelewa historia yao, mila na tamaduni za watu wa kale. Umetolewa na afisa mdhamini wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kisiwani Pemba, Zuhura Mgeni Othman, alipokuwa akizungumza kwa nyakati tofauti na viongozi wa dini na baadhi ya maafisa wadhamini kwenye ziara ya kutembelea misikiti mikongwe, makaburi ya mashehe wa zamani na msahafu wa maajabu Wingwi, ikiwa na lengo la uhamasishaji wa utalii wa Kiislamu.
Tunapofanya utalii huu wa Kiislamu tuna maana nyingi sana, lakini leo nirudie kwamba kufanya ziara hii ni mwanzo wa ufunguzi wa Islamic Tourism kisiwani Pemba, na hii niseme itakuwa ni mwendelezo wetu katika kuhakikisha kwamba yale maadili, utamaduni wetu, silka na mwenendo wetu wa Zanzibari basi tunaanza au tunauendeleza katika kuhamasisha utalii.
Wakizungumza, baadhi ya viongozi hao wa dini wamewataka viongozi wenzao kushirikiana ili kuona lengo la utalii wa ndani unafanikiwa kwa maslahi yao na taifa.
Kwa hiyo sasa yote haya ni katika maeneo ya kujifunza, na katika kujifunza kwetu kutuongezee imani, lakini vile vile katika kutembea kwetu huko kubebe ujumbe kuweza kuwafikishia na wengine.
Kwa hiyo mimi nimesoma vizuri na wenzangu tumesoma vizuri na tumelipokea vizuri, tumelifurahia sana, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalie awawezeshe hao wawezeshaji wa mambo haya wanaoshughulikia izidi kuendelea hii ziara ya Kiislamu.
Kwa upande wake, akizungumza kwa niaba ya maafisa wadhamini wenzake, afisa mdhamini Tume ya Mipango Hamisi Isa Mohamed amepongeza Wizara ya Utalii ya Mambo ya Kale kwa ubunifu wake wanaoonyesha katika kuhamasisha utalii wa kidini kwa kudumisha mila, utamaduni na silka za Mzanzibari.
Uwe endelevu. Na leo tumetembelea zile sehemu za kihistoria, ni sehemu za utalii, lakini tunataka twende tutembelee sasa fukwe, lakini tufike sasa tutembelee mahoteli ili jamii ione kumbe unaweza kutembelea mahoteli ya kitalii ukiwa na stara kamili, ukiwa na mwelekeo ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaka. Tunaweza kumbe kuishi kwenye fukwe huko nasi tukapata zile hali ya hewa za fukwe, tukaona yaliyomo kwenye fukwe huku tukiwa na mavazi kamili, tukiwa na heshima kamili, tukiwa tumebeba ule ujumbe.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.